Langu ni Josephine Napkonde. Siku yangu ya kawaida naamka asubuhi saa 11 natayarisha chakula ya watoto na chai, wanakunywa, wanamaliza, wanaenda shule. Tuna unga ya soya. Saa 7 wanakula ugali, yote chakula githeri, mchele, ugali, hiyo wanakula tu.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hilo nawapa wanapata, wanakula.
Ah. Wanapata. Eh.
Hii biashara yote, makaa ni namba 1, sweet potato ni namba 2, nyanya ni namba 3, sukuma ni namba 4, na mahindi pia, mahindi kauka. Mahindi mzuri, makaa mzuri, sukuma mzuri, nyanya mzuri. Sababu kile kinafanya nijaze hiyo biashara namna hiyo, sababu hiyo ingine naweza, hii ya nguo, nguo haileti kitu hata kidogo. Unakaa naye kutoka asubuhi huwezi kuuza. Lakini hii biashara makaa, mahindi, sweet potato, hizi ni kazi za kuleta pesa. Sasa jioni tunakuja, mimi naanza kuingia kwa nyumba kutayarisha chakula ya watoto na kuwavalisha nguo za kulala. Tunalala kama saa 6 hivi ama saa 7 ya usiku. Ni bwana yangu. Hapa nilikuwa nimefikisha, mimi niliolewa nikiwa na miaka 13. Tukamaliza tukazika mzee.
Eh.
Sasa mimi siendi huko sababu nikienda huko kwa sababu ya desturi ya kimila ya watu wa zamani, si watampa mimi mzee mwingine na mimi hapana nataka mzee mwingine.
Eh. Mhm.
Si ndio?
Atakupatia mzee mwingine na hutaki.
Masema kaa na mzee mwingine na mimi ni mzee, mimi sitaki mambo, nimemaliza hiyo kazi.
Eh.
Matumaini yangu ya siku za usoni, ninatumaini nipate fedha kidogo niende kujenga nafasi yangu, sababu mzee yangu aliyofariki pahali kwao watu waligawana mashamba. Sasa mimi nikatoka huko nimebaki peke yangu. Ananipa nguvu nikifanya hii kazi kwa maisha yangu.
Maisha.
Kile kinanifurahisha kwa maisha yangu, Mungu ananipa nguvu, alafu nafanya kazi. Nafanya kazi. Furahi kwa sababu ningali hai, ningali natembea, ninafanya kazi. Hiyo ndio kufurahi kwangu. Ni kufanya biashara. Nimejitolea kufanya biashara usiku na mchana. Hata sipumziki, hata silali. Na ninapenda biashara sababu ni mzuri, inanipatia chakula ya watoto. Mfano moja, kuwafundisha kufanya kazi na bidii na tena kukaa pamoja, kuelewana. Wanakuambia, mama, hebu songa hapa, rudi hapa. Unarudi hapa, wanachukua mtoto kijana au mke, msichana, anaingia wanampima. Lakini sisi wanashikashika tu namna, mama, wapi naumia? Unasema mimi naumia hapa au mkono nini? Hapana. Wanaandikia wewe kadawa tu ingine hivi kama Panadol, wanampa wewe, sasa unatoka hapo na. Sasa hii shida kubwa sana hapa Kenya. Na nitasema na ninasema, shida Kenya kubwa ni ya nyumba na ya hospitali. Ingawa hata chakula iko, lakini chakula unaweza pata ukanunua. Lakini shida kubwa sana ni nyumba na hospitali. Nilifurahia kwa sababu tuliita tukaenda City Hall, tukafanya maandamano na tulikuwa na furaha sana, tukakaribishwa kama wageni waheshimiwa. Tulipata maarifa mzuri ya kutufunza sisi wazee, waambia wafanye kazi na bidii na wakuje tuungane tufanye kazi pamoja. Iropa, njoo uungane nami katika kupigania haki za wazee. Age demands action.